Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako niko na kijana wa miaka 27 ambaye yeye ndiyo mume mtarajiwa. Tumekuwa tukiona video zake nyingi sana, kijana wa miaka 27 ambaye yupo kwenye mahusiano na bibi wa miaka 60, lakini hatujawahi kupata fursa ya kumsikiliza yeye akiwa peke yake. Pengine ana za ndani ambazo anaweza akatupatia. Nikasema leo acha nikae naye chemba na yeye ili aweze kutupa information zozote zile ambazo zinahusiana na penzi lake yeye na bibi wa miaka 60. Bwana, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kwema mjomba?
Kwema kaka.
Harakati zinaendeje?
Namshukuru Mungu.
Kuna comment moja zinasema jamani, huyu kaka mpole, kwani amekosa nini?
Before nilikosa mapenzi na ndio nikapata sehemu yenye mapenzi. Yeah.
Hivi mtu ukimwambia before ulikosa mapenzi, pengine anajiuliza kivipi ulikosa mapenzi?
So nikimaanisha kukosa mapenzi sikumaanisha kukosa mwanamke kudate naye. Hapana. Ila unakosa kupata mtu ambaye mwenye mapenzi ya dhati kwako. Yes.
Hivi mabinti wadogo wadogo ni ngumu sana kumpata mwenye mapenzi ya dhati, eh?
Ngumu sana bro. Wengi wasumbufu. Kuna mtu unakuwa naye kesho anakuja na date na mtu mwingine, au unaweza date naye wewe afu uje date na rafiki yako, unajisikiaje? Kwa hiyo ni wasumbufu na bora uachane nao tu. Fanya movement zingine.
Ukaona isiwe tabu, ngoja niende kwa bibi.
Yes. Kwa ndio hivyo tuko maisha yetu tunaendelea mpaka leo. Sio tuko happy. Tuna enjoy maisha. Yeah.
Sawa. Lakini maisha ya wewe na baby mama wako ambaye ana miaka 60, unayaoneje, yakoje? Yanaenda vipi?
Yako poa kabisa. Yeah, yako poa, naishi vizuri. Nashukuru Mungu, upendo kila siku unazidi. Yeah.
Kitu gani unakifurahia zaidi?
Ananipenda sana. Kwa na enjoy sana. Yeah.
Sawa. Kuna Watanzania wengi sana ambao saa hizi wametulia wanakuangalia. Wanatamani wajue tofauti, kwamba utofauti wa penzi la kijana na kijana au na penzi la kwako wewe la kijana na mzee, hivi tofauti ni upi?
Utofauti upo, mimi ndo najua utofauti wake. Mimi ndo najua utamu wake, najua utofauti wake.
Tofauti ni upi?
Na utofauti nao mimi sasa siri yangu bro. Siwezi kukwambia nikwambia umfuate mke wangu uende naye. Siwezi kukwambia, hii ni siri yangu bro.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna sehemu niliona comment inasema ukiona kijana ameamua kutoka kuingia kwenye mahusiano na mtu mzima, jua amefuata utulivu. Watu wazima wana utulivu sana na wanapenda vizuri na wanajua kujali. Hili lina ukweli ndugu yangu?
Yes, ukweli upo, aliongea nampa big up sana. Ana ukweli kabisa, yes. Yeah. Ukweli upo, watu wazima wanajali, wanapenda na watulivu kushinda vijana. Yeah.
Sawa, lakini maisha unaona yako sawa, kuna kitu kina miss?
Hamna kitu kinachomisi. Yako good kabisa. Yeah.
Ndugu jamaa na marafiki.
Wako poa kabisa wote wana support. Yeah.
Sawa. Mwanzo mzee alikuwa na kaza, alikuwa hataki uwe kwenye mahusiano na huyo bibi mama wako wa miaka 60. Alikuwa anasema bora yeye aondoke nyumbani kuliko kushuhudia kitu ambacho kinaenda kufanyika. Lakini saizi bwana anasikia mzee kasha kunjua nafsi, anabariki ndoa ifanyike. Kuna nini kimefanyika?
Hamna, maongezi tu. Maongezi tumezungumza, tukaelewana, akakubali. Na ndio maana akakubali hata kufanya interview. Alikuwa hataki hata kufanya. Kwa alivyokubali akasema basi ngoja waaminishe Watanzania kama naye amekubali. Kwa kawajulisha bwana mimi nimekubali. Kwa ni kitu ambacho kizuri na enjoy familia na support kwa kila kitu ya. Sababu kila hatua napiga familia yangu iko nyuma na.
Ili kuchukua muda gani mpaka kumuelewesha mzee na akakubali?
Muda mrefu. Muda mrefu sana ilichukua, lakini akaja akaelewa baadaye. Yeah.
Msimamo wake ulikuwaje?
Aondoke nyumbani. Hawezi kukaa pale kamtia aibu. Kwa hiyo nikamwambia sio aibu mzee, hadi mapenzi. Nikamuuliza swali moja, mamangu ulichaguliwa? Akanijibu hapana. La, kwani wewe ndio uchague yule? Nikamwambia eh, nimemchagua mtu ambaye naona sahihi katika maisha yangu. Nimechagua mtu ambaye ananipa faraja katika maisha yangu. Nimechagua mtu ambaye ana upendo wa dhati katika maisha yangu. Kwa nini wewe ulifosiwa kuwa na mama? Kwa hiyo mimi sijafosiwa. Nikamwambia usilimpenda na usifuata mapenzi kwake. Na mimi nimefuata mapenzi huko. Kwa hiyo akaja akaelewa.
Akaelewa.
Akasema wewe mtoto wa kiume utajua mwenyewe, kangaike nalo. Nikamwambia poa, haina shida. Yeah.
Lakini mama mbona ilikuwa ni rahisi sana? Unahisi wa mama wako vipi? Kwa nini mama alikuelewa mapema sana kuona vipingamizi?
Mama ni muelewa, mama yangu ni muelewa sana. Uje wanawake sijui wana kitu, kwa sababu mwanamke anakuwa anaangalia kule, angalii hapa. Kwa anaona kabisa mwanangu kumbe anaenda kufarijika. Basi kwetu mwache. Ila asilimia kubwa wanaume tunakuwa tunaangalia hapa, hatuangalii mbali.
Tunaona tunaangalia mambo ya aibu, itakuwa aibu nini na nini, lakini hatuangalii kiundani.
Yeah. Kwa hiyo unakuta mama alikuwa rahisi kumwelewesha, lakini baba alikuwa kazi kumwelewesha. Yeah.
Hivi baada ya kumfikishia mama ile taarifa, yeye kauli zake mbili tatu unazozikumbuka ni zipi aliziongea?
Before aliuliza tu kauli ya kwanza, umempenda ndio, umempenda ndio, umempenda ndio. Kauliza kama of course kama mara 4. Alafu baadaye akaja kuniuliza umelewa? Nikamwambia hapana, sijalewa. Umevuta bangi? Nikamwambia hapana. Hujatumia chochote? Nikamwambia nitakutana asubuhi. Akaondoka. Kwa asubuhi yake tena akaja akaniambia saa 12. Kong, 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 najua saizi uko mzima hujalewa. Jana nakuuliza tena umempenda yule mwanamke? Nikamwambia ndio nimempenda. Umempenda ndio, umempenda ndio, umempenda ndio. Sawa, tutaonana jioni. Kwa jioni akaja akaniuliza tena. Nikamjibu ndio. Kila kitu umempenda ndio, umempenda ndio, umempenda ndio. Akasema aliguna kwanza. Akasema sawa, kama umempenda haina shida, sitakusupport.
Akawa wa kwanza kukusupport.
Yes, alikuwa katika familia ndio wa kwanza kunisupport.
Unamwambiaje mama?
Nampenda sana. Nampenda kuliko chochote mamangu. Yaani yuko nyumbani anajua sana nitazama. Kwa hiyo nampenda kuliko chochote. Yes.
Sawa. Lakini kuna hizi kidogo nimezisikia bwana, watu wanadai kwamba pengine labda kwa sababu baby mama na mpunga wa kutosha ndio maana bi mkubwa nyumbani alishawishika kiurahisi.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu mzigo. Hamna.
Pesa ndugu yangu mtonyo.
Sio kweli, sio kwa ajili ya mzigo. Mkubwa anasupport mwanae kwa sababu ninachofanya mimi, yeye anachoangalia, je, mwanae ana faraja? Kwa sababu alikuwa yuko tayari kuona mwanae afe kwa ajili ya mapenzi. Alikuwa yuko tayari kumsupport mwanae kwenye mapenzi. Yes.
Sawa. Sasa ndugu yangu mimi naye tuko chemba. Unaona hapa yupo bibi mama wako hayupo, tuko mimi na wewe tu. Nataka tulimalize hili hapa. Yule mwanamke vipi?
Fresh.
Yule ni kweli umezaa naye?
Hapana, sijazaa na mtu.
Hapa tuko mimi na wewe, unaona haina haja ya kuficha ficha. Tunaongea kisela. Yule mwanamke ulizaa naye.
Bro, mimi sijazaa naye, simjui. True. Kweli.
Kwa nini imekuwa hivi?
Mimi nimeona kwa mitandao kama ulivyoona. Mimi nimeona kwa mitandao, sio kama sijawahi kumkutana naye hata siku moja. Kama kweli mtoto wangu basi amlete. Na kimleta tutaenda kupima DNA. Kama ni wa kwangu, mimi niko radhi kumlipa yeye. Na kama sio wa kwangu, basi yeye nitamshtaki. Nitamshtaki.
Mimi nikajua pengine unakataa kwa sababu alikuwepo baby mama hapa, ukajua labda mbona kama anataka haribu ugali huyu.
Hapana, sio kweli. Mimi sikazi, kwa nini nikataa damu yangu?
Pengine labda kuhofia kwamba labda anaweza ukampoteza bibi mkubwa.
Siwezi kumpoteza. Kwanza anapenda, ana enjoy yako. Yeah. Na kama ni kweli ningemkalisha chini, ningemuelewesha. Bwana, kuna 1 2 3 imetokea, tunafanyaje? Tungejua namna ya kuresolve. Ila sio kama kusema kwenda kwenye media ndio solution au sikufanya nini, hapana.
Na wewe ukimwangalia baby mama ni kwamba hata ikitokea una mwanamke una mtoto labda nje, yuko tayari kumpokea.
Sasa hiyo siri yake moyoni mwake. Wewe unaweza, mwanamke wako anaweza kukubali umwambia from nowhere tu bwana na mtoto nje kirahisi kabisa.
Sasa yeye anaonekana ana roho ya kizungu.
Mzungu kwenye kuchiti. Wewe sio kweli.
Okay.
Utashangaa unawekewa sumu kwenye chakula bila kujijua. Wewe kuchiti masiara nini? Kwa. Ila mimi naamini yeye yuko happy, yuko poa. Kwa hiyo kama itatokea, yani haiwezi kutokea. Ingetokea ningemwambia, tungejua tunaisolve vipi, ila kwa sababu haijatokea na haiwezi kuja kutokea. Yeah.
Sawa. Comment ni nyingi sana lakini siwezi kukusomea zote. Lakini kuna hii moja nikasema no, nikikutana naye lazima nimuulize. Kijana unapotea, kwa nini usitafute mwanamke wa rika yako ili uweze kutengeneza future ya maisha? Unakoelekea ni kupotea.
Nitengeneze future maisha. Mimi na yeye nani mwenye, mimi na huyo aliye comment, nani mwenye afadhali wa maisha?
Mimi sijui.
Hujui. Basi hebu mfuatilie wewe, muangalie maisha yake, afu nifuatilie mimi niangalie maisha yangu. Alafu nani atengeneze future ya maisha? Yeah.
Kwa hiyo hilo ndio jibu lako bwana Shane.
Kwa sababu yeye anasema mimi nitengeneze future ya maisha. Imani mpaka ikaniona kwa mimi natengeneza nini? Kwa hiyo kama
Na nahisi labda unapotea.
yeye anahisi napotea, basi mwache aendelee kuhisi hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sina cha kumshauri, ila yeye mara nyingi anakuwa anaongeaga hivyo ni watu wa hoi hai.
Ambao uchumi mbovu.
Uchumi mbovu, hawana mbele wala nyuma. Wanaondosha osha drop.
Hawana chochote cha kufikiria katika maisha yao. Ndio kazi kumdiscuss mtu, kutengeneza umbea, sio kufanya nini. Kwa hiyo si kama kina Juma Lokole ndo wale wale tu wote. Maana wote ni wambea. Kwa hiyo ni watu ambao huwezi kuwa nani.
Ni wenye wivu pia.
Wana wivu. Kwa nini wewe umwambie mwenzio eti bwana sijui eti yule mbona anapotea kwa mtu fulani? Napotea. Wewe uliokuwa naye uko naye sasa upotei. Kwa hiyo tafuta mtu wako sahihi, unaona huyu ni sahihi, mimi siwezi kupotea na nitafika naye mbali. Yes.
Sawa. Nini kinafuata?
So kinachofuata mimi of course ni engagement nafanya. Sababu nilikuwa nimesafiri na ndio maana ikakuta tulisogeza siku mbele. Ila Jumamosi ni tunafanya engagement. Yeah, kwa namna.
Mtu akisema mtaachana tu, unamjibu vipi?
Hatuachani. Yes, sasa tunachana. Si hatuachani. Alafu sasa nafanya kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Yes.
Sawa. Hebu toa neno moja kwa watu wote ambao wanapinga,
Nakaribisha siku ya kumvalisha pete mke wangu.
waendelee kujishuhudia.
Waendelee kushuhudia na waendelee kutazama. Na litaruka live, tutaonyesha live kote. Tutakualika hadi wewe utakuwepo siku ya engagement. Kwa hiyo tunawaita uwapelekee tena hao wanafiki wanaozongea. Uwapelekee waambie muona mlichokuwa mnasema pete imevalishwa. Alafu Jumapili siku ya ndoa na tunawaambia ndoa hii hapa.
Sawa bwana, ila ndugu yangu naona uso umetakata kishenzi, ya nini matunzo nini?
Natunzwa.
Matunzo ya bi mkubwa.
Yes, natunzwa.
Okay.
Yeah. Natunzwa, nakula vizuri, nalala kwa wakati, naamka vizuri, nafanya mazoezi vizuri, sina maradhi madogo madogo. Sijui nini. Kwa nini nisinenepe bro?
Lazima unawili.
Acha nijidai.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ndio bwana harusi mtarajiwa ambaye anakwenda kufunga ndoa na baby mama wake wa miaka 60. Yeye kwake umri sio kikwazo. Bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri na umepata kujua vema msimamo wake kwamba still maisha yanaendelea, penzi ni moto moto na hakuna wa kuleta vipingamizi. Thanks for your time.